Kama nilivyokujuza hapo awali ni kwamba michuano hii ya dimba la CECAFA inaitwa CECAFA Senior Challenge Cup itaandaliwa rasmi tarehe 3 mwezi wa Disemba mwaka huu, mwaka 2017 hapa nchini Kenya. Na tayari basi tumeelezwa kwamba michuano hii itajumuisha nchi 10. Nchi hizi ni wenyeji Kenya, Rwanda, wageni Libya, Tanzania, kisiwa hiki cha Zenji. Kisha kundi ba lina Uganda, Zimbabwe ambao ni wageni pia. Kuna Uhabeshi Ethiopia, Burundi na South Sudan ama Sudan Kusini. Mkangai, kwanza tuangalie kundi A.
Naam.
Wazungumziaje kundi la A?
Ni kundi ambalo litakuwa linaangaliwa sana. Wajua watasema kwamba lina dabi wakati Taifa Stars watakapomenyana na timu ya Zanzibar, hao ni majirani. Kwa hivyo wanasema kwamba hilo ni debi lenyewe.
Taifa Stars.
Wanasema wenyewe, washasema kwenye mtandao kwamba hapa hapatoki mtu. Kwa hivyo Tanzania na Zanzibar itakuwa mechi ya kuangaliwa. Kenya ni mwenyeji, na ukiangalia Kenya ni kwamba ina vijana wazuri, wachezaji wengi walikuwa wamejiandaa kwa mashindano ya CHAN. Kwa hivyo kile kikosi kinataka kuonesha kwamba hata kama CHAN imekwenda, angalau Kenya watatabasamu. Angalia timu ya taifa ya Mavubi ya Rwanda. Rwanda
Na mara ya mwisho Mkangai kukatiza, mara ya mwisho Kenya walipokuwa wenyeji walishinda bwana.
walishinda, ingawa tulitumia njia za mkato, kwa sababu ukiangalia ile Sudan tuliyofunga, hatungefunga Sudan kiurahisi, na ndio maana wakati hawajajiunga na Kenya kwa sababu walichofanywa hapa, aliuma na nyoka akiona kamba ushtuka, kwa sababu wakati huo walitumia mbinu kwenye hoteli wakafungiwa, chakula kikachelewa, kwenye msongamano kufika uwanjani, matope, kila kitu, wakafungwa.
Alikuwa
Lakini ukiangalia kwamba Kenya ni timu ambayo ina vijana wazuri sana, kwa hivyo Okumbe ana kazi nzuri kuwapa na muda mzuri wa kuanza kuwajenga ili washiriki. Na pia itaangaliwa na Rwanda. Kenya Rwanda itakuwa mechi ya kuangaliwa. Wachezaji wengi wa Rwanda wako hapa Kenya, Meddie Kagere yuko hapa, Tuyisenge yuko hapa Kenya, wanawajua Kenya ni watu aina gani.
Meddie Kagere, naam.
Kwa hivyo unapokuwa nao uwanjani unajua kwamba tunaenda kucheza na mtu aina gani na ni hivi tutaweza kuwakabili. Na ukiangalia katika historia ni kwamba
Wazungumzie kina Tuyisenge. Hao jamaa wameelewa sana ligi hii na wamecheza vizuri, wachezaji wazuri.
wanaifahamu
Je, wahisi kwamba pengine itakuwa ni advantage kwa Kenya ama ni kwa Rwanda? Maanake Rwanda, si ndio?
ni kwa Rwanda. Rwanda kwa sababu wanajua siri za Wakenya. Wanajua kwamba Kenya kila uwanja uko hivi, na Kenya defense yao iko hivi, na Kenya kuweza kucheza nao utafanya hivi.
Bana.
Kwa hivyo itakuwa ni mechi ngumu, lakini kwa vote vile ili kundi Libya na imani kwamba wataleta kikosi chao cha pili. Wanajiandaa kwa CHAN pia. Kwa hivyo hili ni tuseme kwamba ni kundi gumu sana.
Kundi gumu.
Na hata Kenya kumaliza nafasi ya kwanza nimeanza kuwa na wasiwasi kwa sababu angalia hata wiki jana kulikuwa na mechi za kirafiki international, Kenya haikuwa na wakati wote kucheza, lakini Tanzania ilikuwa na Benin.
Wasiwasi. Lakini Mkangai,
Kwa hivyo wamejipanga, inategemea, lazima tuongee pia na au marefari vizuri.
mcheza kwao utuzwa na utunzwa bana. Vizuri.
Naam,
Uganda, Cranes, Zimbabwe. Hili kundi ba zuri.
hili ndilo kundi la wanasema kwamba la mauti linavyozungumza. Ukiangalia Uganda tunajua kwamba ni timu nzuri Uganda. Ukiangalia hawana viwanja vingi kama Kenya katika taifa lao. Ligi yao haina uzito kama ligi ya Kenya ndio, lakini wanafahamu umuhimu wa mpira, wanafahamu umuhimu wa mchezo. Kikosi chao kizuri, utaona kina Walusimbi, watu ambao pia wako katika ligi ya Kenya. Uganda si timu ndogo, na wachezaji wao wanaoshiriki ligi za nyumbani pia wanajiandaa kwa mashindano ya CHAN. Ni timu ambayo inajenga kuwakilisha taifa katika mashindano ya ubingwa Afrika kwa wachezaji wa ligi za nyumbani. Kwa hivyo hawatatumia wachezaji wa kigeni, wa nyumbani, na wataweza kufanya vizuri. Kwa hivyo ili kundi Uganda, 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 alafu Ethiopia.
Uganda,
Ethiopia ukiangalia pia ni timu nzuri. Ethiopia wana vipaji, akademia zao zinafanya vizuri. Kando na riadha, mchezo wanaofahamu, angalia timu kama za kina St George's, kina Sendeka Katachuo, vijana wazuri wanapiga mpira mzuri. Kwa hivyo Ethiopia na Uganda watakuwa naangalia. Zimbabwe, hali ya uchumi Zimbabwe na haya mambo ya kina Tsvangirai, kina Mugabe, sidhani kama itawapa nguvu, lakini kwa sababu taifa limekombolewa, huenda pia wakaweza kujikomboa kutumia michezo.
Na hali yao mambo na naam.
Burundi atakuwa na kina Nizigiyimana wa Gor Mahia. Pia nafahamu ligi ya Kenya na itakuwa rahisi kuangalia sana, na pia itakuwa naangalia labda tungetamani kuona Burundi na Rwanda watakapokutana kwa sababu ni majirani, lakini wamekosana kabisa, hawazungumzi na wana wadui mkubwa sana.
Naam.
Burundi unajua kwamba Nkurunziza amekataa kuachilia uongozi. Kwa hivyo na imani kwamba nao watakuja hapa Kenya kuonyesha kwamba ndio hali ya uchumi ni mbovu, siasa pia imeharibu mpira, lakini tunaweza kuamka. Sudani Kusini wamekuja tu kuheshimu kalenda ya CECAFA. Wamekuja kuheshimu kalenda ya CECAFA, bado si timu ya kusema kwamba itakuja. Wamekuja tu kule kushiriki.
Ukiangalia makundi haya mawili, timu Nchi hizi ambazo zitakuwa zinashiriki, pengine je, wahisi kwamba ikilinganishwa na michuano ya awali ya CECAFA, je, kama pengine mwaka huu kutakuwa na msisimko kweli?
Naam. Msisimuko haupo, msisimuko haupo kwa sababu timu zote za kanda Afrika Mashariki hazipo, na ili kuleta ushindani katika michuano hii lazima pia waandalizi waangalie ni timu gani ambazo zitafanya Wakenya watamani kuona mpira. Ona timu kama ya Zambia. Zambia imekuwa ikicheza vizuri katika michuano ya kufuzu kwa kombe la dunia, michuano ya kufuzu katika ubingwa wa Afrika. Wangetafuta taifa kama la Zambia, tafuta tupe Zambia, tafuta timu kama Congo DRC pia unaweza shiriki, ni timu ambayo ina kikosi kizuri. Na pia kuwa na idadi chache ya timu nahisi kwamba pia ni upungufu wa maandalizi, kwa sababu ukiangalia mwaka 2005 wakati Kenya ilipokuwa mwandalizi kulikuwa na Kenya A na Kenya B.
Naam.
Unakuta kwamba vijana nyumbani kila mtu anapewa nafasi. Wakati wangesema kwamba tupo nyumbani, Kenya ipewe nafasi ya Kenya A na Kenya B, timu mbili za Kenya, kisha wale nini mabingwa watetezi Uganda wapewe nafasi ya kutoa vikosi viwili, kile cha CHAN na kile kingine ambacho kitashiriki. Kwa hivyo tungekuwa na timu nzuri, lakini ulivyosema sidhani kama katakuwa na msimuko, lakini mechi nyingi aliyosema Musonye kwamba Wakenya nafasi ya kuburudika.
Bila shaka. Naam, tuendelee na habari za michezo ambapo tuelekea hadi raga kombe la dunia ambapo Ufaransa ni rasmi sasa kwamba Ufaransa watakuwa wenyeji wa kombe la dunia la mwaka 2023 baada ya kupiku Afrika Kusini ambao pia walikuwa wanawania wenyeji huo. Tazama.
France.
Naam, ilikuwa ni Ufaransa na Afrika Kusini ambao ndio walikuwa wamepiga upato, maanake Ireland pia kuna namna niko nchi gani nyingine
Zilikuwa timu mbili kwa sababu walikuwa wanataka mtu mmoja kati ya Ufaransa na Afrika Kusini.
na Afrika Kusini. Naam, tuwasikie basi Afrika Kusini, maanake baada ya kufungiwa nje kutokuwa wenyeji wa kombe hili la dunia la mwaka 2023, je, hisia zao zilikuwa zipi? Tusikie basi hisia kutoka kwa Afrika Kusini baada ya kufungiwa nje ya wenyeji huo.
France.
Africaine. Je sais le travail qu'ils ont fourni.
I really disappointed because I think that was a good vehicle, I mean, for social cohesion. You see, South Africa is still a divided nation. World Cup was going to bring people together, you see, black and white. I mean, very much disappointed.
We have all the resources. The stadium are there. People of Mzansi, we are ready for any sport in South Africa. But they don't want to give us. Even in 2010, they do it like this. It was like this.
The stadiums are there.
Everything.
Even the people of Mzansi are ready. Mkangai, pengine hisia zako baada ya nchi jirani Waafrika wenzetu kufungiwa nje kuwa wenyeji wa kombe la dunia mwaka 2023, pengine hisia hizo, hisia zako.
Sikutarajia kwa sababu nilikuwa naangalia Afrika Kusini katika mchezo wa raga wamepiga hatua kubwa sana, vifaa wanavyo, miundo misingi si kama tuseme kama Kenya ama Namibia. Unajua Namibia ilikatazwa kwa sababu labda hawana vifaa kama vya Afrika Kusini. Lakini ndio tunaumia, ni uchungu, mimi mwenyewe nahisi uchungu kwa sababu ningekuwa jambo la busara kama mashindano haya ingeendelea hapa barani Afrika. Lakini pia unaangalia joto la kisiasa, kuna mgawanyiko kule mkubwa sana. Ukiangalia katika bunge kila wakati wanataka kumng'oa Jacob Zuma kwa uongozini.
Lakini haijachangia, siasa ni tofauti na michezo.
Popote vile unaangalia pia usalama. Unajua ndio usalama uanzia pale, jambo la kwanza. Usalama, kwa sababu patakuwa na uchaguzi baadaye, labda ndio wakati kutakuwa na mashindano. Jambo jingine, Mapema mwaka huu tumeona raia wa Afrika Kusini wakiweza kuwapiga watu wa mataifa mengine kwamba wamechukua kazi zao. Kwa hivyo ni vitu vingi vinaangaliwa sana, ndio tumesahau, lakini
Mkangai, hayo mambo yalikuwa hata walipokuwa wenyeji wa kombe la dunia soka,
wakati huo palikuwa na mpangilio kidogo.
kulikuwa na hali ya mshike mshike pia.
Na wakati huo pia walikuwa wameangalia Afrika hakuja kuwa na kombe la dunia katika taifa la Afrika, nini bara la Afrika. Kwa hiyo ni mara ya kwanza wakaona kwamba angalau wampe Mkenya na nini Mwafrika nafasi ya kutabasamu. Lakini wakati huu sidhani kama michuano ya raga ingekuwa na uzito kama kombe la dunia ya mchezo wa soka. Naam.
Ni kinaya kwamba mara ya mwisho Ufaransa walipokuwa wenyeji wa kombe la dunia ni Afrika Kusini ambao walitoa mwanamwali, kwa hivyo huenda pia
Wote wakachukua kule. Waweza hata Kenya zachukua pia. Naam.
Naam, tuangazie basi kocha wa mwezi ambapo Dylan Kerr, natumai nimeliwahi, kocha wa klabu ya Gor Mahia ndio kocha wa mwezi. Kerr amesaidia klabu ya Gor Mahia kutoa mwanamwali wa ligi kuu msimu huu, na anasema kwamba anajiandaa, amejipiga kifua, anajiandaa kuhakikisha kwamba timu hii Kogalo Green Army wamefika katika nafasi nzuri katika kunradhi, michuano hii ya klabu bingwa barani, maanake watakuwa na shiriki katika michuano hiyo ya barani. Anasema kwamba yupo tayari, ana kikosi, lakini tuzo kama hii bila shaka inampatia uzito fulani, inampatia shinikizo kuendelea kufanya vizuri. Kumbuka kwamba tuzo hizi huwa zinatolewa na wanahabari wa michezo hapa nchini.
We've got one more game to go on Saturday. We want to finish on a high for the supporters. That's important. My chairman's already given me he gave me one ultimatum when I came, win the league. And yesterday I had a meeting with him and he gave me another ultimatum, make sure we win on Saturday. So, again, I've got to pick a team.
Na mnajua muda umetupa kisogo, mwelekezo wangu Aizua ananiambia, lakini nipitie tu arafa moja mbili. Je, ilikuwa ni sawa kwa Ufaransa kupewa wenyeji wa kombe la dunia la raga la mwaka 2023 badala ya Afrika Kusini? Anti-establishment anasema zetu zitakuwa kelele tu za chura, uneni wetu wafaani bwana. Na manake tayari anasema kwamba tayari taji limeondoka Afrika. Kisha Isaac Yego anasema si sawa, wazungu hawatutambui tuwesmek. Kefa Bosire Nengo anasema mimi ni birthday boy. Happy birthday Kefa Bosire Nengo bwana. Naomba kuorodheshwa kwa wanaosherekea siku ya kuzaliwa. Na hongera sana Kefa Bosire Nengo. Na amesema Mkangai, shati lako nzuri sana hilo la Nzoia Sugar.
Naam.
Wilfred Musyoki asante sana. Palma Kubuka, naam, kwa sababu Ufaransa wana viwanja vya kutosha plus security ni tight. Natazama kutoka Igegani, anafikiri anasema Gatundu North. Asante sana Gibbs Cliantos Omigo. Mimi hapo semi kitu, lakini natazama makala kutoka Nyamira County. Mpenzi mtazamaji, asante sana kutuazima macho na masikio. Tupatane papa hapa hapo kesho kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani. Nimekuwa wako Hassan Juma.